Nilikutaja Mheshimiwa Hussein Bashe, utafuatiwa na Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Awali ya yote nitumie fursa hii kuishukuru kwa dhati kabisa serikali, lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi makubwa aliyoyafanya kukutana na wachimbaji wadogo na kusikiliza kero zao. Lakini jambo la pili, nishukuru Wizara ya Fedha na Wizara ya Nishati na Madini na ofisi ya AG. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na engagement ya siku mbili, wamegive in katika mambo mengi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka nitoe ushauri hasa katika zao la zabibu. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua ya awali ya kutatua changamoto ya zao la zabibu kwa kubadilisha tozo ya excise duty. Nitaka niiombe serikali kwa dhati kabisa. Hii ni 40% tu ya tatizo la sekta ya zabibu. 60% bado imebaki katika gharama za import za component zinazohusika kama input kwenye uzalishaji wa mazao yanayotokana na zabibu, kama vifungashio, kama chupa. Kwa hiyo ningeshauri serikali, kwa kuwa tunaanza kujiandaa na mwaka wa fedha unaokuja, ni vizuri kukutana na wadau hawa kwa kina ili tuweze kulinyanyua zao la zabibu vizuri. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Spika nitaka nishauri, kaliongea kaka yangu Dr. Dalali Kafumu. Mheshimiwa Spika, kwa sisi tunaotoka kwenye maeneo ya uzalishaji wa dhahabu tunafahamu hii aliongea kwenye kamati, kwa mara ya kwanza tumeanza kujadili dhahabu baada ya uhuru kwa uwazi. Ni sawasawa na gorilla fighters, mnawatoa porini, sasa mnawaleta waje waweke silaha chini, waache smuggling. Mheshimiwa Spika, ninaomba kwa dhati serikali, wakati mnaenda kutengeneza regulation ya utekelezaji wa mabadiliko ya sheria hizi, ni vizuri mkafanya engagement ya kutosha na hawa wanaojihusisha katika sekta hii ndo ya madini. Mheshimiwa Spika, swala la import license. Yaani serikali tumeongea nao sana na ninaamini huu ni mjadala, wanaweza wakapeleka additional amendment wakaleta hapa. Hivi kifungu hiki kinasema hivi, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika. A person shall not import any minerals without a relevant mineral import permit. Kwa nature ya wafanyabiashara wa madini, Mheshimiwa Spika, mtu anasmuggle kupeleka nje kwa sababu ya gharama za tozo na soko la kwake la ndani. Sasa tujiulize, tumezungukwa na Mozambiki. Mtu kalipua shimo lake, kapata dhahabu yake. Utaratibu ulioko kule ni shida. Kwa nini hii declaration isifanyikie sokoni? Yeye aingie na dhahabu yake, aingie moja kwa moja sokoni, auze. Kwa nini tuna complicate mipaka yetu? Hebu tujiulize swali, wakati Tanzanite yetu inakatiza kwenda Kenya, waliwekewa hizi import license barabarani. Sisi tuna become very holy, wakati sisi tumepoteza sana rasilimali, wenzetu wamefaidika na rasilimali zetu. Ninaishauri tuondoe hii declaration ikafanyikie sokoni. Ni muhimu sana tukifanya namna hii. La tatu, Mheshimiwa Spika, kwenye regulation kule kwenye uchimbaji wa madini ya dhahabu, na Mheshimiwa Waziri wa Nishati wa Madini anafahamu, kule hamna kulipana mshahara. Kule mtu akiingia chini ya ardhi hata miezi 6, siku akizalisha wanagawana mifuko. Huyu hana PML, hana dealer license, hana broker license. Kwa hiyo yule mchimbaji aliyoko kule Nyoka akicrash vidhahabu vyake, akipata vidhahabu vyake vidogo anaweka mfukoni. Hapa katikati hana leseni yoyote, yeye kavumbua Nzega, anataka kurudi Dodoma nyumbani kwao ndio akauze. Anaweza kukamatwa na polisi, anaweza kufanya nini? Kwa hiyo mimi nashauri tutakapoenda kutengeneza regulation, tunayo dealers license, brokers license, PML. Ni vizuri waangalie namna gani hawa wachimbaji wadogo wanaweza kufanya biashara yao bila kuondolewa, bila kuwekewa vikwazo. Otherwise, naishukuru sana serikali kwa hatua hii iliyochukua.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Lake la mawaziri na viongozi wote kwa kukubali agenda ya wachimbaji wadogo, na wapongezeni sana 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 sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swala hili ni kubwa sana, Na serikali imeonyesha wazi ina nia njema katika swala la wachimbaji wadogo. Tumekaa kwenye kamati ya bajeti mpaka karibu saa 6 za usiku. Nampongeza mwanasheria mkuu, nampongeza waziri wa fedha, nampongeza waziri wa madini. Ni kama tulitaka kukesha, lakini hatimaye tumekubaliana na agenda imekuja hapa, na wapongezeni sana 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 kwa yale tuliyokubaliana. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi, mimi shida yangu ni ndogo sana, hata dakika 3 sifiki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikaa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Ombi langu kwa wakuu wa mikoa na wilaya wasiingilie zoezi hili, kwa sababu Rais ameshasema wafanyabiashara wachimbaji wadogo wapewe haki zao na waruhusiwe. Wasiingilie, kwa sababu atachimba mtu pale Nyamongo au Maji Moto, lakini bei nzuri iko Shinyanga. Huyu mtu ana leseni, ni broker, ni dila, asizuiwe kwenda kuuza Shinyanga, kwa sababu Shinyanga ndo kuna mapato. Kwa hiyo kuna hatari wakuu wa mikoa hapa wakataka kila mtu kuonyesha amekusanya kiasi gani katika mkoa wake na wilaya yake, kuanza kuwasumbua wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, mimi agenda yangu kubwa iko pale. Wachimbaji wadogo, nia ya rais imeonekana, tunampongeza sana, tumekaa naye siku mbili, sheria ni nzuri, kodi zimeondolewa, mchimbaji yote Tanzania hii ana raha. Kwa kweli tunampongeza rais, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakuu wako wa mikoa wale na wilaya waambie wakae mbali na zoezi hili, kwa sababu tutakuwa tunapiga simu nyingi, wasituwekee kikwazo njiani. Mwisho mimi kwa sababu ni mchimbaji na wanawakilisha wachimbaji wenzangu, mtuache rai ya rais aliyofanya, tulipe kodi, tusipeleke madini nje, serikali imepata mapato yake. Mheshimiwa Spika, mimi kwangu ni hayo, tunakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Bulembo. Mheshimiwa Mariam Ditopile atafuatiwa na Mheshimiwa James Millya.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Na mimi kwa kweli leo hii nitajikita kwenye kuongelea mchuzi wa zabibu. Mheshimiwa Spika, kila siku nikiwa nikichangia masuala ya kilimo nasema tujikite kwenye agricultural zone. Leo hii kuibeba zao la zabibu kwa mkoa wa Dodoma ndio mambo yenyewe tunaenda kuyatengeneza vizuri. Mheshimiwa Spika, msimu uliopita wakulima wetu zabibu ziliozea kwenye mashamba na sababu inajulikana. Wale wenye viwanda vikubwa hapa Dodoma ambao ni Setawiko pamoja na Alco Vintage, yale matenki yao ya kuhifadhi michuzi yalijaa. Kutokana na tozo ilivyokuwa kubwa, walishindwa kwenda kuuza ule mchuzi. Kwa hiyo effect yake ikashuka kwa mkulima, walishindwa kuuza zabibu zao, zabibu zikaoza. Kwa hiyo mimi niseme hatua ya kupunguza, punguzo kubwa sana litaenda kuhakikishia soko la zabibu za wakulima wetu. Lakini Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Spika, nikupongeze, umekuwa pioneer kwenye kutetea hili punguzo hili. Mbele ya waziri mkuu uliongea, mbele ya rais, lakini mwingine pia mbunge wangu wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye anajinasibu kwa kusema yeye ni mtumishi wa watu, de populo servorum, sijui kama nimepatia kigogo hichi. Mbele ya rais tarehe 3 mwezi wa 11 wakati wa ufunguzi wa NMB aliomba ili punguzo, mbele ya waziri mkuu aliomba ili punguzo, mbele ya makamu wa rais hakusita. Kuna siku nimeambatana naye mpaka ofisi za TRA akitetea punguzo hili. Hawezi kujisemea humu ndani, lakini naomba niwahakikishie wakulima wake wa Dodoma mjini kwenye hili mbunge wenu amelipigania, na fadhila lazima mumrudishe. 2020 kijana wenu aliwasemea na kweli amehakikisha yeye ni mtumishi wenu. Mheshimiwa Spika, atapita bila kupingwa, hilo linajulikana. Kwa hiyo mnasema mbona tunaanza kusutana? Mmeongea, mmesikika, mambo yamerekebishika, mnaanza tena kusuta. Oh, mpango asikia, amesikia, asingerekebisha mngesema nini? Kwa hiyo ifike hatua kama kweli tunashauri ili mambo yawe vizuri, basi tusifie tuweze kuongezea nyama, sio tunaanza tena kusutana sutana. Mheshimiwa Spika, mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Napenda pale pale uliposema wewe kuhusu hii import permit. Jamani, kama hata kwenye swala la uchenjuaji Walivyosema kwamba kama kuchenjua kufanyike kwenye mkoa ule ule ambao tumeona effect yake. Kulikuwa kuna nani inatoka, wanaleta madini yao kutoka Kongo kuja kuchenjua kutoka Kenya, tumekosa mapato kutokana na hilo. Lakini kama leo vijana wetu wanapata uwezo, wanaenda huko Mozambiki wapi kuchukua madini kuja kuprocess hapa, kwa nini tuanze kuleta vikwazo? Kwa kweli kwenye hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama vile tunavyoku appreciate wewe ni msikivu na muelewa, hebu angalia namna kuliweka sawa. Yote tunataka vijana wetu wapate ajira na vile vile nchi yetu iweze kupata mapato. Kama mnavyofanya awamu ya tano, mnajenga vituo vya afya, tunaona kodi zina, hata TRA acheni wachukue kodi ya majengo. Wananchi wanaona namna serikali ya awamu ya tano inavyorudi kwao na mapato yanatumika vizuri na kwa uwazi. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Ditopile. Mheshimiwa James Millya nilikwisha kutaja.
Mheshimiwa Spika, ilikuwa kabisa nisisimame, lakini kwa namna ambavyo tumetendewa wachimbaji wadogo nchi hii na Mheshimiwa Rais, imebidi kabisa nisimame kushukuru. Maana Mheshimiwa Spika, ni siku 17 tu tangu kikao hicho kiishe. Leo sheria inakuja bungeni kuwasaidia wachimbaji wadogo nchi nzima. Hii ina maana gani? Kwamba Mheshimiwa Rais ni msikivu sana, anajali watu, anawapenda sana wachimbaji wadogo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Spika umewataja wageni wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa herufi ndogo ndugu Bina na wengine wa Simanjiro waliotoka hapa, kwa kweli huu ni ushuhuda wa kipekee kwamba baada ya kulia kwa muda mrefu, leo hii withholding tax ile 5% na VAT tena leo tumeletewa schedule of amendment asubuhi na serikali baada ya kusikiliza jana kutwa nzima na Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na mamlaka zinazohusika wamekuja na schedule of amendment ya kuondoa kabisa kusema wachimbaji wadogo wako exempted kwa VAT. Hii tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, mimi nina dogo tu. Wakati msomaji wa kambi rasmi ya upinzani anasoma ule ukurasa wa pili, anasema tunaleta marekebisho haya sasa hivi wakati tayari tumeshapitisha budget ya 2018-2019. Hivi kweli kama wewe ni kiongozi wa nchi unataka watu wako waendelee kuumia, usifanye marekebisho ya sheria ili usubiri mpaka bajeti ifike? Sio sahihi. Sheria ya mamlaka za serikali ya mitaa, utozaji wa kodi, ile sura ya 289 kwenye schedule of amendment ya serikali ile clause 9, clause 9A2, ningeomba serikali iongeze clause 3 ya kusema kwamba badala ya kutoza nyumba zote hata za residential, wa qualify pale kwamba sio isiwe ya biashara tu na residential, wafikirie hiyo ili kuweka usawa nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nishukuru sana kamati ya madini. Madini ya vito kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Waziri unajua umekataza yasitoke nje bila kukatwa. Hatuna wataalamu wa kutosha. Tumeomba mtupe muda wa kutosha kusafirisha kwanza, kwa sababu madini ya Mndara na Ruby pale Tanzanite hatuna uwezo wa kukata hapa nchini. Mturuhusu tuondoe kwa sasa kuyasafirisha nje. Chukueni kodi yenu nyingine yoyote, lakini mturuhusu tusafirishe rafu kwa muda huu mpaka ambapo serikali na nchi itakuwa tayari kwa ajili ya kukata. Mheshimiwa Waziri, ulisema kwamba kwenye regulation ambayo unaenda kuitunga utawahusisha wadau wa madini wote ili uweze kuruhusu kipengele hiki na wasikwame. Na nikupongeze sana, kuanzia jana umeanza kutoa leseni za kusafirisha madini yetu nje ya nchi, na hilo nakupa hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Naomba kwenye madini ya vito, Tanzanite na mengine yote. Ninashukuru pia kwa
Asante sana Mheshimiwa.